Tulia chawa msomi ongee.
Nani nenda huyo mtu?
Kuna vitu vya kufanya, vitu vya kufanya.
Bwana, waandishi wa habari, nashukuru sana.
Tulia, tukupe maelekezo. Sio waandishi wa habari. Kuna cha kuongea, tulia.
Nashukuru sana.
Usiondoke.
Tena mpumbavu,
Doto usiondoke.
Sogea, nenda.
leo ndio nataka nitakupiga.
Una uwezo huo. Una uwezo.
Unasemaje?
Una Mwijaku nitakuumiza.
Nitakupiga hapa hapa mdogo wangu leo. Leo mimi nimeamua nitakupiga hapa
Mwijaku
Msipigane bwana, msipigane.
hapa. Hii Morogoro ya kwangu
sijaenda China.
Msipigane.
Sijaenda China.
nakupiga vichwa.
Sijaenda China kutangaza nguo.
Msipigane bwana.
Nitakupiga.
Mwijaku msipigane.
Sijaenda China kutangaza nguo. Sijaenda China.
Nitakupiga.
Nimekaa miaka 3 China kwa kale.
Msipigane bwana.
Vunja bei oye.
Mbona unigusa? Eh bwana, naomba niwakumbushe tu. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji. Sisi hapa wote tutafanya vitu vyote, tutacheza, tutaimba, tutapigana, lakini tunampongeza Vunja Bei kwa kuwekeza hapa. Kuna siku niliwahi kusema nani tajiri? Niliwahi kusema kuuliza tajiri njoo hapa.
Huyu hapa
Sogea, sogea.
Njoo, njoo. Njoo.
Freddy, njoo uamue ugomvi bwana.
Changamka ndio umeataka tena. Kaa hapa, kaa hapa.
Freddy, njoo uamue ugomvi bwana.
Tunakufanya kama mdoli leo. Makela yako unatutesa.
Kuna siku niliwahi kuuliza nani tajiri? Tajiri hasifii kwa kuwa na pesa benki. Ukiona wewe unasema leta benki statement, sio tajiri. Tajiri anasifiwa kwa kuwekeza. Hiki ulichokifanya Vunja Bei, unaweza ukahisi wewe sio tajiri, lakini mtu anasifiwa kuwa tajiri kwa kuwekeza. Yaani wewe hui tajiri eti nina hela benki, maanake huna akili. Na ukiona mtu anasema lete benki statement, huna akili.
Eh bana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya upinzani hapa.
Tajiri anasifika kwa kuwekeza. Umewekeza. Huyu ni tajiri. Hapa hamna cha upinzani.
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini? Wewe utanifanya nini?
Mambo statement ya nini? Mambo statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Nitapiga mimi huyu.
Nenda mshamba.
Sawa, ongea biashara bwana.
Nitampiga.
Wewe ndio unataka hayo.
Freddy, ongea kitu bwana.
King Kiba anafanya ngapi?
Tulia.
Ongea biashara bwana.
Ongelea biashara, acha kugombanisha watu.
Lazima niseme wewe umewekeza.
Acha kugombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kugombanisha watu.
Hamna anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Brother Freddy.
Tafuta hela.
Nenda chizi wewe.
Brother Freddy.
Mungu amekupa uhai, tafuta hela, una
Una akili.
Kwanza
Hebu sogea, tajiri ongea.
akili.
waachanishe ugomvi, waachanishe
Ngoja nimalize.
Asikiliza swali lako.
ugomvi.
Usimwite tajiri huyu mwekezaji.
Ngoja nimalize. Huyu hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana unazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani, tumefungua duka letu kubwa.
Kiukweli leo huu uzinduzi, kwanza nikupongeze. Morogoro ni mkoa ambao ulikuwa unahitaji kuweka maduka kama haya. Kwa hili nikupongeze. Kunakuwa na maduka mengi lakini bei za nguo zilikuwa kubwa. Mimi nimeishi Morogoro, nimesoma Mzumbe takriban miaka 10 nimekaa hapa. Nguo zimekuwa za shida sana. Lazima watu wasafiri waje Dar es Salaam kununua nguo. Na umefungua msimu mzuri wa kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya.
Ulisoma Mzumbe, ulikuwa unashika mifagio.
Kwa hiyo kikubwa ulichokifanya, umefungua mianya kwa wakazi wa Morogoro.
Ulisoma mchezo.
Sasa hivi sasa wanapata nguo kwa shilingi 5,000, wanapendeza.
Hilo ndio loliacha. Unaanza kugombanisha watu, mbea huyo.
Ombi langu kwako, achana na chao huyo.
Mnafiki huyo.
Wewe sasa hivi ngoja nimalize na cha ujuaji.
Brother Freddy.
Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyu hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya matatu.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Acha, unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda bwana. Hebu nenda bwana, nenda. Jamani, polisi wako wapi? Polisi wako wapi?
Kwa hiyo tajiri kaka katikati.
Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo. Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya sana hivi tajiri kama mdoli. Nenda bwana huko.
Wewe nisikilize.
Nipe tajiri ongee.
Kwa hiyo kikubwa
Nenda kuongea biashara bwana.
Tajiri ongee.
Ongea biashara.
kwa Morogoro nisikilize basi. Kwa Morogoro tunahitaji ufungue duka mengine.
Tunaongea biashara. Asante, hayo ndo tunayataka.
Tumefungua katikati, lakini kuna Kiondo, kuna Kihonda, kuna Mazimbu, lakini kuna Sua tunahitaji pia maduka.
Eh bwana, ukimaliza nenda Dar es Salaam, hela yako ishatosha. Ukatuharibia shughuli bure.
Sua tunahitaji duka, Kihonda tunahitaji duka, Chamwino tunahitaji duka, lakini hata watu wa Mzumbe wanahitaji duka. Ni mbali kilomita 25 kutoka hapa. Mtu atoke kule kuja hapa kuja kununua nguo unawatesa. Tufungulie branch Mzumbe, tufungulie
Asante sana.
Hayo ndio aloyaacha sasa.
mdafu Sua, tufungulie Mazimbu, watu waweze kufikika kiurahisi kikubwa.
Hayo ndio aloyaacha tio, sijui kadi akaunti.
Mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ulichokifanya ni tija kwa Watanzania, na nimeona umetoa ajira takriban na vijana 100 wameajiriwa hapa, ambao ni wakazi wa Morogoro. Wengi walikuwa wazururaji, wengi walikuwa wanatapatapa, umewachukua wasomi, mahasibu.
Usimwambie mtu mzururaji wewe, acha kauli mbaya ndio ulikotokea.
Kwa hiyo ulichokifanya kikubwa, maanake umewapa ajira, umefungua riziki.
Shamba huyu.
Kuna mtu anaenda kumpa baba yake, mama yake, chochote anachopata kutoka kwako. Huu ndio uzalendo. Sasa la mwisho ni kuombe wewe na timu yako.
Hebu acha basi kumfanya hivyo binadamu.
La mwisho ni kuombe wewe na timu yako. Tumewekeza hapa. Najua kuna watu wengi watakufuata, wataiga njia yako. Usianze kukatika tamaa kuona mtu mwingine kaja kufungua duka hapa anafuata njia yako. Wewe ni mwanzilishi wa hivi vitu. Waache watu wajifunze kupitia wewe. Unaposema huyu ni mkubwa nguli, manake utaigwa. Ukiigwa unaoneshana wewe ni mkubwa. Hiyo ndo sifa moja ya mkubwa, mtu mwekezaji. Sasa hivi wewe unatakiwa uigwe.
Sasa leo unamfundisha huyu maisha. Leo unamfundisha huyu maisha.
La mwisho nakusii. Sasa hivi umeshakuwa na uwekezaji mkubwa Vunja Bei. Tafuta mwanamke, oa, acha kuishi kudangadanga.
Unamuona huyu mtu mjinga nakwambiaga baadaye hapo mitandaoni unaanza kulalamika.
Umeshapata? Oa uweze kutulia na maisha yako. Umeshapata?
Unamuona? Unamuona?
Ukishaoa utapata mtu wa kusimamiza mali.
Huyu ana akili tajiri, unamuitaga nini huyu?
Wewe na msia jambo la msingi.
Nenda wewe. Wewe mwenyewe hujui hata bwana tajiri, hebu ongea watu wakuangalie kidogo.
Ukioa unapata tulizo, unapata tulizo la akili. Ukipata tulizo la akili, mtu msimamizi wa pesa zako na mali zako atapatikana.
Hebu jamani, tajiri zungu. Ah, umeona leo?
Oa upate familia.
Ah, umeona? Ah, umeona?
Mimi kijana mwezio naishi vizuri kwa sababu nimeoa, lakini wewe ukioa utanyooka.
Wewe na kelele sana wewe. Nakukataza kila siku.
Watu wanakuazika sehemu moja, kwa sababu nataka uoe, tukupe jimbo la Iringa
Haya, angalia. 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 Angalia.
Unamtaka nani sasa?
ugombee.
Huyo mnafiki anakugombanisha na watu huyo.
Hilo ndo swali la msingi ulionipa. Mimi nataka uoe.
Oa Mluguru kutoka Morogoro.
Baadaye tena anakuchafua. Hebu endelea tajiri, watu wanakusikiza wewe bwana.
Brother Freddy, tunaomba uongee chochote kwanza kwa vijana wenzako ambao umewaleta hapa,
Wewe ndio ulotuleta hapa. Wewe ndio umetuleta hapa tajiri.
Na wewe unapiga sana simu.
Mwijaku na Dotto.
Ukiwa unasipokea niko na tajiri.
Wewe bwana, wewe unamkubali huyu mtu. Wewe bwana, wewe tutagombana sasa hivi bwana.
Anaharibu interview, anaharibu interview.
Angalia huko kwenye nani mic, achana naye bwana.
Dotto. Toka hapa sasa Dotto.
Achana naye, wewe nitakupiga, nitakupiga, nitakupiga.
Sogea. Unaona? Unaona?
Tajiri huyu nampiga anifanye lolote mji wangu.
Nilikwambia mimi. Nilikwambia mimi.
Ah, twende
Nilikwambia.
Na nikishindwa na kuroga.
kazi.
Tajiri, zungumza kitu chochote.
TBC na tusubiri tumsikilize tajiri kidogo.
Zungumza tajiri. Watu wanakusubiri wewe ndio mwenye mji.
Huyu mji sio wa kwake, mji wa kwangu.
Nenda mshamba.
Yeye kaja kuwekeza, wewe mji sio wako.
Sawa, tumsikilize kidogo tajiri,
Sawa.
Nilikwambia mimi.
zungumza chochote.
Fredi, umewekeza mikoa mingi.
Nilikwambia vunja bei.
Zungumzia uwekezaji wa Morogoro. Watu watajiuliza ukubwa wa duka hili huenda ni kubwa kuliko yote. Nini cha tofauti umekiongeza hapo kulinganisha na mikoa mingine kwa wakazi wa Morogoro tukiwa tufahamu?
Ah, okay. Kwenye swala la ukubwa wa duka huwa tuna standard square meter kwa ajili ya duka. Yaani kwamba duka tunataka lianzie sehemu fulani liishie sehemu fulani. Kwa ajili sababu maduka yetu sisi ni departmental, yani anakuwa na department, una jeans, una shati, una t-shirt, una nguo ya kike, una mtoto. Kwa hiyo maduka yetu yote yako kwenye range moja. Kwa hiyo duka hili katika maduka tulionayo nadhani ni la pili au la tatu kwa ukubwa. Baada ya Kahama sidhani linalofuata kwa ukubwa, sababu Kahama ndio duka letu kubwa kuliko maduka yetu yote. Yeah, nadhani hili litakuwa la pili I think, si ndio moja?
Hili la pili kwa kubwa. Kwa sababu tunaangalia square meter.
Tajiri unamuuliza kwani yule yupo kwenye uwekezaji?
Wewe unaelewa maana square meter?
Ndo alitupa frame hapo
Mimi ndo nilitoa frame hapa.
Nani?
Ndo alitupa.
Ah, unaona leo unamtetea alikupa frame.
Mimi ndo nilitoa frame, tuliza.
Ah, si mtetee.
Akupe frame wewe manispaa.
Si dalali.
Mimi ndio mji wangu.
Wewe mbona unamuogopa mtu?
Huyu dalali.
Sio kuniogopa, mimi ndio nimetoa frame.
Nenda bwana wewe. Sasa unaona leo unaongea.
Wewe unajua
Ah, unaongea mbele ya watu wanakusikia.
Sasa wewe ngoja nikwambie, Dotto ndo subiri.
Huyu ndo alokuleta kwenye frame.
Dotto ndo alisema wewe tukukubalie uje Morogoro.
lakini mimi ndio nilikupa frame sasa.
Sasa siku yenu huku.
Kabisa.
Ah, kumbe umemwambia.
Dotto wewe si ndo uliruhusu huyu hapa.
Mimi ndo amekuhusu mlete huyo maskini huyo.
Sasa bora sasa unanigeuka unatusumbua wote.
Chukua. Umenifurahisha.
Nani? Kila mtu kapewa na Abudi. Chizi huyo, kila mtu kapewa.
Kwani mpaka useme kama tumepewa na Abudi? Alafu mpumbavu.
Sijui nenda Mbeya, kila mtu kapewa.
Yaani jamani, wakazi wa Morogoro pia bwana,
Wewe ndio maana asubuhi mmekimbia.
Kila mtu kapewa na tajiri.
mbunge anakupongeza.
Mbunge anakupongeza.
Bwana mbunge anakupongeza ulichokifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Azizi Abudi anakupongeza, anasema huu ni mji wako.
Kila mtu kampa. Tumepewa 20 20 na mheshimiwa milioni 20 20.
Kajua milioni 20 Mheshimiwa Abudi.
Usitupe chochote. Hizo utatupa siku nyingine.
Wewe usitupe hela yote. Mbunge Mheshimiwa Abudi katupa.
Nenda mshamba nipe bwana, mimi sijamalizia choo changu Bagamoyo.
Utaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka ufe.
Asante na kaa kwetu.
Kwetu kwa wazazi wako.
Ndio, ndio.
Fanya utoke, unawabana ndugu zako na wadogo zako.
Kwani jamani, kwani asojenga azikwi?
Hapana, hauzikwi. Unazikwa na City.
Asojenga azikwi?
Nani anamzika? Wewe.
Asojenga azikwi?
Anazikwa na nani? Anazikwa na nani?
Asojenga azikwi?
Anazikwa na City.
Sasa nyie nikuchekesheni kitu. Hebu muulizeni ile gorofa. Tuyaache tuendelee.
Tuendelee, endelee.
Tajiri watu wanakusikiza.
Tajiri, baada ya ufunguzi wa duka hili ambalo tunaliona sasa hivi, tutegemee wapi? Kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wako.
Ya, timu yetu ya ambayo inafanya market research kwa ajili ya duka linalofuata imependekeza maduka matatu, lakini bado hatujajua tutaanza wapi. Lakini naamini ni Mtwara, ni Lindi pamoja na Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo kati ya hao watatu kuna moja tu utaona tumeshatangaza, tumeshaanza mchakato.
Pengine kuna watu pia wanatamani kuwekeza kama wewe, lakini wakitazama jinsi maduka yanavyozidi kuwa makubwa, alafu kwa wingi yanafunguliwa, lakini pia uzinduzi wa hayo maduka unakuwa wa hali ya juu, pengine wanaweza wakawa wanaona mbona kama Freddy anataka kutukomoa hivi. Nini ambacho unawaambia wawekezaji?
Hapana, unajua unachokifanya ni kwamba sehemu yoyote huwa kuna mtu ambaye anatengeneza njia. Ndio maana siku zote mimi watu wanaofungua maduka huwa naenda kwenye maduka yao kwa support pia, kwa sababu hii keki tulionayo ni kubwa sana, haiwezi yote ikaliwa na Vunja Bei. Nikimaanisha kwamba wateja ni wengi, soko bado kubwa sana. Maduka yanatakiwa yaongezeke, yaongezeke na yaongezeke. Yeah.
Brother.